Iko mawazoni mwetu kila wakati, na ni habari tunaijua vizuri kulingana na vile Yesu alienda kumfufua nani? Kumfufua Lazaro. Na vile nimewaambia tuangalie zile vitu ziko hapa katika hii habari. Na nikamwambia tuone wale watu wahusika. Wale watu wahusika tumewasoma hapo wote, Martha, tukasoma Lazaro, tukasoma Martha ndugu yake, na tukasoma kuhusu Wayahudi, na tukasoma Yesu, tukasoma mitume yake. Na wakati tumekuwa tukisoma tumeona kulikuwa pia na jiwe lile liliondolewa, na kulikuwa na leso aliyofungwa kwa kichwa, na tukaona kuna shanda aliyokuwa amefungwa huyo aliyekufa. Sasa nataka ujiulize wewe mwenyewe, wakati unapoishi hapa duniani, ndio uweze kuendeleza mambo yako, kuna vile vitu kukusaidia. Kuna vitu ile ukufanya nini? Kukusaidia ndio uendeleze mambo yako. Na tunaona hata siku hizi watu wale wanaokufa wakiwa wanaume, saa ingine wananunuliwa suti mzuri, kiatu mzuri, tunawavalisha, alafu tukiwapeleka kwa kaburi wamevaa nini? Wamevaa hizo vitu, nguo mzuri, kiatu mzuri na hizo vitu. Je, sijui kama utanijibu ama utajijibu wewe mwenyewe. Sasa ile mtu ameshamaliza kushikwa, sio kazi, sio nguo imemaliza kazi yake. Hiyo nguo ikitolewa na uwe unajua wewe unajua hiyo nguo ndio ilikuwa imevalishwa nini? Yule maiti, hiyo suti. Uje upewe hiyo suti. Kwa sababu sasa huyo mtu si amemshikwa na hiyo imeisha. Hiyo suti itolewe, uje uambiwe, nikwambie ndugu Kayamba, bariki na hii suti. Utasikiaje? Utasikia mzuri? Hata fanya nini? Hata furahia. Kwa nini hata furahia? Na ni suti mzuri sana ya pesa mingi. Simply because hiyo suti ilikuwa inavalishwa nini?
Maiti.
Imekuwa inavalishwa maiti. Nataka sasa tuwe nimeona mmeanza kuwa na mimi. Wakati Paulo alikiongea na watu wa Efeso na pia akiongea na watu wa sijui ni wa Filipi ama ni wa Korintho, kuna pahali alisema wakati niliishi nikiwa marehemu. Have you ever come across such a statement in the Bible? Mimi niliishi na niliishi nikiwa nini?
Marehemu.
Hiyo ina maana gani? Niwaambie wale mnachukuanga note muangalie mambo mengine. Hiyo ina maana gani? Ati niliishi na nikaishi nikiwa nini?
Marehemu.
Huyo mtu alikuwa hai, hata wakati alikuwa hai. Na hatujasikia pahali Paulo alikuwa amekufa na akafufuka. Lakini yeye mwenyewe anatoa ushuhuda, kuna wakati aliishi akiwa nini? Na sasa niko hai. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha wakati ule alikuwa hajaokoka, wakati ule aliishi kwa dhambi, alikuwa amefanya nini?
Amekufa.
Na neno linatuambia yule aishie kwa dhambi amekufa kwa dhambi, Na yule aishie kwa Kristo amekufa kwa Kwa hivyo wale wamekufa kwa Kristo wamekuwa watumwa wa Na wale wamekufa kwa dhambi wamekuwa watumwa wa dhambi.
Kwa dhambi. Kristo. Kristo.
Tuko pamoja? Kwa hivyo ndio uweze kuwa hai, lazima uwe hai kwa Kristo. Kwa Kristo. Wakati ulikuwa hujaokoka, ulikuwa umekufa. Na ulikuwa umekufa kwa dhambi. Haya, wakati ulikuwa umekufa kwa dhambi, ulikuwa umeshikwa kwa dhambi.
Kwa dhambi.
Wakati uliokoka, I'm going to use very short time. Wakati uliokoka, ulifufuka. Teme. Ulifufuka kutoka pahali ulikuwa umeshikwa. Ukaletwa, ukawa hai. Na ndio maana uko hai sasa. Teme.
Amen.
Sitarudia kusoma kwa sababu tumesoma na tumesikia yote. Yesu wakati alimfufua Lazaro alimuita. Na Lazaro akatoka kwa Kaburi.
Makaburi.
Na wakati Lazaro alitoka kwa kaburi, Lazaro alitembea? Hamukunisoma, hamukusikia neno vile nimesoma. Neno limetuambia akalia, akaitana kwa sauti na akamwambia Lazaro, njoo huku nje. Na wakati Lazaro alitoka huku nje, akatoka ili hali amefanya nini? Amefungwa. Kwa hivyo nataka uangalie, nataka uone hiyo picha. Amefungwa kutoka miguu kila pahali, vile mtu maiti amefungwa.
Amefungwa.
Lazaro angetembea?
Hapana.
Angetembea. Kwa nini angetembea? Kwa sababu amefungwa. Amefungwa nguo za maiti. Amefungwa nguo za maiti.
Za maiti.
Kwa hivyo sisi tuliokoka, si ndio? Na tuko hapa. Swali kwangu na kwangu yangu kuna kwako wewe na kwangu. Je, umefunguliwa? Umefunguliwa nguo ya maiti?
Umefunguliwa.
Kama hujafunguliwa nguo ya maiti, hatutaenda hii safari.
Safari.
Hii safari itakuwa ngumu sana kwa sababu
Tumefungwa.
Umefungwa zile nguo za maiti ulikuwa umefungwa nazo huko kwa dhambi.
Kwa dhambi.
Wewe njoo Ramwe. No mwaka lazima tufunguliwe shanda ndio tuweze kutembea, ndio hii safari iweze kuendeka.
Kutembea.
No mwaka tohoro nguo
Ya maiti.
za maiti. Nguo za maiti ni gani? Hizo dhambi tulikuwa nazo wakati tulikuwa huko, kama tumekuja nazo huku ama kama tunazitenda, we are still tied. Ramwe. Koguo no mwaka twaho twaga kuohorwo, we are like dead. Mwathani agocwo.
Amen.
Ujiulize wewe mwenyewe, nĩ nguo irĩkũ icio ndoetwo nacio ĩndĩ ĩyo ndarĩ kũ? Kwa sababu nilikuwa maiti.
Maiti.
Paulo anasema nilitembea nikiwa maiti.
Maiti.
Ni kumaanisha alikuwa anafanya mambo yake yote, lakini hayuko hai. Kwa hivyo tunaweza kuja tuwe tunafanya mambo yetu yote, lakini bado
Tumefungwa.
Lazima tufunguliwe.
Amen.
Ndugu na dada, je, umefunguliwa? Umefunguliwa nguo za shanda? Toe shanda tuweze kutembea, ndio tuweze kutembea.
Kutembea.
Shanda, wewe unajua ile shanda imekufunga, mimi najua ile shanda imenifunga, lazima nitoe ndio niweze kutembea
Kutembea.
na safari iweze kuende.
Kuendeka.
Neno
Litasimama, neno litasimama, na ulimwengu yatakwisha, lakini neno litasimama.